Wewewewe, yani mnaweza niokota hivyo, mnaweza niokota hivyo, yani hizo matusi jo. Hehe. Mko na zingine mmebakisha ama ni hizo tu? Matusi kuna zingine ama ni hizo tu? 'Cause yo mumenitukana, lakini imebakisha tu kidogo ijae kilo 1, so mnaweza ongezea. Guys, mimi si ati nachukia Kahuni na Carol. You know guys, I'm happy for them. Eh? Hiyo couple ni couple moja guys. Sasa acha tuiite international. Eh? Ama mnataka niwasifie ndio pia mfurahie? Guys, sometimes acheni, if it's a spade tunaita tu hivyo, kama ni kijiko, eh? Wagikuyu wenzangu, okorwo nĩ gĩciko tũgagĩta gĩciko. Rekei ndĩmwarĩrie Gĩkũyũ tondũ ngwĩciria kĩu nĩkĩo rĩu tũkũiguithania wega. Okorwo nĩ gĩciko nĩ gĩciko. Okay guys, kama mlikuwa kwa ile wedding mkaangalia vizuri, okay, either walikuwa wamekosana, lakini bado wedding lazima ingefanyika. Okay, ukiangalia vizuri Kahuni mpaka alikuwa na hasira. Si ati nawaombea vibaya guys, mimi niko na kwangu, niko na bwana yangu guys, eh? We are in marriage, okay? Na najua hata sisi kuna watu wenye wanatuongelelea, si ati tuko perfect. Ah. Kuna watu wenye wako huko nje wanatuongelelea, venye mi niko hapa naongelelea hiyo ndoa yao, niliona. And guys, even I'm so happy for na wenye mnasema ati sijafuata hii story vizuri, my friend, mimi niko na wifi, niko na time, okay? Nakaa chini, unaona niki create content my friend, that means most of the time mi niko kwa simu. Niko na time mingi sana ya kukaa kwa simu, so nafuatilia step by step, okay? Hata hii video ya Kahuni ningekuwa nimeiongelea kitambo, ni venye nilikuwa sasa niko kule kwa shughuli zile za Mary, huko ndio nilikuwa nimefuatilia sana, okay? But nilikuwa kwa harusi yao na nikaangalia hiyo harusi vizuri na nikaona vizuri pale, yani chemistry ilikuwa mbali sana. And guys, mimi si ati nawachukia, I love them, okay? But Carol, 'cause Carol, I think she's the one much in love. I think akona kazi pale ya kufanya, akona kazi ya kufanya, to show this guy love. Na pia siwezi taka kusema ati kumtransform saizi, ako sawa, but Carol lazima pale afanye kazi guys, lazima atafanya kazi, eh? He, na mmenitukana, yani mmenitukana tu bure, eh? Kumuongelelea tu Kahuni, yani ile process. Mimi guys, mimi hata ni kitu ya kusifia Mungu. Sisemi hivyo ati msinitukane, nitukana neni numai biũ, gũtirĩ kũndũ mũkũndwara. I will remain to be TNC Kenya, okay? Hakuna mahali mtanipeleka watu wangu, lakini mimi nawafurahia, yani ni drama kenerera, 'cause you know guys, Kahuni kumuona akikoma nyumba ya mamu wao, na watu wenye mnasema ati nini, ati hakuenda shule, thiĩi muthikĩrĩrie wega, muthikĩrĩrie maraiga in that interview alienda mpaka class 4 na kuma hau ndathomire rĩngĩ. Inyuĩ mũreciria atĩ nĩ inyuĩ mũthikĩrĩirie wega mũno, tarĩ o inyuĩ mwĩna thimũ na ma TV ma gũthikĩrĩria, eh? Hata mi hukaa chini nasikiza Gĩkũyũ, ndĩraigua wega, gũtirĩ kĩndũ itaiguaga gĩa Gĩkũyũ, nasikia vizuri tena sana, okay? Na ndaikarire thĩ ngĩthikĩrĩria o ta ũrĩa na inyuĩ mwathikĩrĩirie, inyuĩ nĩ inyuĩ mwanyitire ũru. Na Kahuni arĩa mũraiga atĩ anga arĩ na nyũmba yake, ĩ arĩ na nyũmba yake, sikatai alikuwa na nyumba yake, but akomaga kwa mamu wao, athiĩ akinya agatua mũrango agathiĩ agakoma kwa nyina, okay? So mimi nikiongea hivyo si ati naongea hivyo 'cause namchukia guys. Mimi naona ile kazi yenye imefanyiwa, the transformation, it's just amazing, eh? Mi siwezi taka ati huu kijana mkubwa akuwe tu analala kwa nyumba ya mamake, ati hingo ciothe arakoma kwa nyina, na ni mũndũ wĩna miaka 30, around 36. Na si mimi nilisema, ukisikiza that man, aliulizangwa, ule jirani wao aliulizangwa na Kahuni anaweza kuwa na kama miaka mingapi hivi. Kahuni mwenyewe akaulizwa akasema mimi ye mwenyewe hajui, lakini jirani, the neighbor, akasema kuwa the guy amepita 30.
So aka estimate akasema ni around, ako allowed 30, 35 to 36 years old. Na mimi nikaichukua 36, okay? 36 years. Akilala kwa kitanda ya mamake, guys. Na mimi cause mimi ni mtu na nafikiria, niko na fikra na zinafanya kazi vizuri tena sana kama venye zako zinafanya vizuri. Nikauliza huyu cause ako na ile kiungo ya mwanaume, okay? Mugetaga karamu na Gikuyu. Kwena karamu. Huyu mwanake ena karamu, okay? The moment amelala mwana mũndũrũme nĩ tũĩ in morning especially. Sasa acha niseme tu nini morning, ni ukuona mwĩrĩ wake ni ũra react, okay guys? Watu wenye wako na andũ arĩa mena tũhĩĩ, ndagĩtarĩ nĩ amwĩraga atĩ mwana ũcio waku nĩgetha ũrore kana e sawa kana e normal. Niĩ ndirĩ na kahĩĩ, but niliambiwa hivyo, nĩ ndathomire, okay, na niliambiwa hivyo nĩgetha mwana ũrĩa waku ũmenye kana e sawa, rũcinĩ ũmũrora kana kĩrĩa kau gacucu gake nĩ kararũgama, okay? Kama inasimama, unajua huyu mtoto ako sawa, ako sawa. Unajua hapa nalea dume, nĩ ndume nayo, okay? Ukamenya atĩ haha rĩ, ũyũ mwana wakwa rĩ, nĩ akagĩa na mũtumia wake rĩ, hatapotea 'cause ako sawa, Ako sawa, mtoto wako ako sawa. Sasa ndio nilikuwa najiuliza, this guy KAHUNI, okay, lazima kitu yake huwa inasimama, watu wangu, na kama huwa inasimama na analala kwa mamake, hapo kunaenda aje? Yani sitaki kujijazia, na nikawambia vizuri, yani sitaki kunini mambo mingi, yani ati nikae niko na nini. Sitaki, 'cause ule ni mzazi na ule ni mtoto wake. Sitaki kufikiria mambo baya, okay? Na hiyo nikaiacha hivyo. Sasa mi guys, mi sijui mnaniattack nini. Mi nimeongelelea mambo yenye imekuwa, hakuna kitu like nimeongeza ati vitu zangu nimekuja nazo nikaongeza chumvi. Hakuna kitu nimeongeza, nimeongelelea tu mambo zenye zilikuwa pale, okay? Hey, na mnaweza nitukana ati kama niko na uso ingine ama ni hii tu. Sina ingine ya spare, ni hii tu. Mungu aliniumba na akanipatia hii. Hakuna ingine ya spare, my friend, okay? Na kama kuna ya spare, unaweza enda wewe ununue yako, uchukue yako huko hiyo ya spare. Hii yangu imenitosha and I'm happy and proud with it. I hope unaona. I'm happy and proud with it, okay? Na hakuna kitu nimetosha. Kitu ya kwanza nimeshapata bwana. So we kama unaona ni mbaya, bwana amenilipata na akanipenda na hii uso na akanipatia maisha mazuri. That is all. Okay? So watu wenye mnapayuka payuka hapo, endeleeni kupayuka. Ehe. Ati mnaita huyo Ngugi, sijui Ngugi wa whatever, akuje aban video zangu. Ebu muiteni, ataban, nitaeka na nieke ingine na nieke ingine. My friend, siwezi choka. Angalia hapo niko na video ngapi kwa hii. Nawaambia muangalie niko na video ngapi. Okay, so ku create video for me it's not a big deal. Okay, per day naweza create hata 5 to 6 videos, as long as tu nimepata content. So mimi akibani hiyo naeka ingine na naeka ingine na naeka ingine. Okay? Yeah, but guys, watu wenye mlinielewa, thank you so much. Watu wenye hamukunielewa, sasa hiyo ni shida yenu. Okay? Mfix maisha yenu. Hivyo mnaniambia ati oh, sijui mind your business, my friend. Hiyo sasa mlikuwa mnaniona hapo nikiongelelea, na hii hata saizi yenye mnaona hapa nikiongelelea, it's my business I'm minding. Sasa wewe ndio umepotea njia. We niwe urite njira. Ukijira ni mind my business, ndio hiyo ni business yakwa. I'm already minding my business. We niwe ũrarehe mũceneneko from wherever you have come, ũgoka kũ mind business ciene. Kwa hivyo mimi niko hapa, I'm minding my business and I'm happy minding my business, okay? So watu wenye mnaita huyo sijui Ngugi wa whatever akuje aban video, muhurire thimu ona angire kubani, mwire amebani. Akiban nitaeka ingine na nieke ingine na nieke ingine. My friend, you will not stop me from talking my mind, okay? We ongea chenye unajua, venye umekaa tu hapo ukaniongelelea na mimi nikaona ni vizuri tena nikuje niongee, just talk. Mimi sitakwambia ati usiongee. We ongea, ongea mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Talk, talk. Ongea, ongea. Sisi matusi my friend, tumetukanwa, hakuna kitu hatujatukanwa. Tumeitwa sijui kuma, tumeitwa ni hizo ni vitu dogo dogo. Keino, keti, geto, hakuna kitu hatujatukanwa. Sasa hizo ni salamu my friend. Hebu tafuta matusi ingine ingine. Hiyo matusi yenye mmetukana na hapo ni kidogo, yani ni kidogo. Ongezeeni.